Linasema hivi, swali lako la kwanza linasema ni yapi masharti ya kukubaliwa ibada?
Naam. Eh.
Ni yapi masharti ya kukubaliwa ibada?
Kwanza
Masharti
ifanye kwa ikhlas.
Ikhlas, naam. Ya pili.
Ya pili mangapi kwanza, mangapi nitaje?
Taja yote aslan. Wewe unaona yako mangapi kwani?
Kwanza uwe Muislamu,
Hiyo ndo ya kwanza. Naam. Ya pili.
Muislamu aliyebalehe.
Unaanguka, unaniangusha sasa. Ulikuwa umeanza vizuri kisha unaniangusha.
Ya kwanza Muislamu,
Ya pili uliitaja kisha naona unababaika.
ikhlas.
Ikhlas ya malizia. Ya tatu
Ya tatu nia.
nia na ikhlas ni sawa, malizia ya tatu.
Ya tatu
Malizia ya mwisho ni tatu: Uislamu, ikhlas na nini?
na Uislamu.
Ha? Islamu ushataja ya kwanza Sheikh Juma, ya pili ukataja ikhlas, ya tatu nini?
Ya tatu nisema mtu bale
Bale tunaye uko anachanganya picha. Sio hilo umetaja, malizia basi tuende kwenye swali la pili.
na
Malizia masharti ya kukubaliwa, sio ya kufanya ibada, ya kukubaliwa ili ibada yako Allah ikubali. Kuna masharti matatu, umetutajia mawili, la malizia la mwisho. Umesema Uislamu sawa, ya pili ukasema ikhlas ambayo ni nia sawa, ya tatu ni nini?
ya pili
Malizia.
akili timamu.
Ha?
Ya pili timamu.
Unaniangusha Juma.
Nimesema kwamba Uislamu, ikhlasi. Halo.
Nakusikiliza, malizia, kuna watu wanataka kupiga simu Juma.
Uislamu, ikhlasi, alafu unaona nafanya kwa ajili ya Allah.
Ndio yaitwa ikhlas hiyo. Bana, naona Juma bado bana, na hili jibu mpaka lijibiwe kiusahihi, kwa hivyo piga simu tena akhi.
Naam.
Haya, Juma huyo, hili swali bado, kwa sababu Juma amelianza vizuri, basi mtu alimalizie. Oh, mshindi wetu wa wiki iliyopita Muhammad Jamal, assalamu alaikum. Muhammad Jamal, assalamu alaikum.
Waalaikum salam.
Ulipata mzigo wako?
Mama Jamal kutoka Kenya.
Ulipata mzigo wako?
Ndio.
Haya, sasa ulikufikia vizuri eh? Swali lako linasema hivi, afwan akhi, ni yapi masharti ya kukubaliwa ibada?
Shukran.
Ni yapi masharti ya kukubaliwa ibada? Yataja hayo masharti.
Kuwa Muislamu,
Ya kwanza, ya pili
kuwa na nia,
na nia, ya tatu na ya mwisho.
kuwa na ikhlas.
Ikhlas na nia ni sawa sawa, nataka ya tatu.
Ukubali kwamba utakubaliwa dua.
Hapana Muhammad, jaribu tena utatupata hewani. Jaribu tena. Haya, tunaendelea mbele. Da, hili swali vile ni la kifiqhi na ni la lazima, hatuwezi kuliruka kabisa vyovyote itakavyokuwa. Lazima atoke kidume ama atoke mke mzuri hapa atutajie yote matatu yatakavyokuwa. Kwa hivyo nani ambaye ataokoa jahazi? Kwa sababu tayari Juma kutoka Morogoro amenoa na Muhammad kutoka Kenya pia amenoa. Yametajwa mawili, malizia la mwisho ili nikuulize swali lingine. Kwa hivyo ni bonus bonus hizo eh? Ummu Hafsa, assalamu alaikum.
Wa alaikum salamu wa rahmatullahi wa barakatuh.
Ummu Hafsa kutoka wapi ukhti?
Toka Dar es Salaam kwa makazi.
Kutoka Dar. Sawa, swali lako la kwanza ni lile lile ambalo tumeuliza watu wengine, linasema hivi: tutajie masharti ya kukubaliwa ibada yoyote.
Naam.
Masharti Kuna masharti mtu kukubaliwa ibada.
Sharti la kwanza ni Uislamu, la pili nia, la tatu ni muda wa ile ibada.
Uislamu la pili. Ehe.
Kama ni swala basi ufike wakati wake, na kama ni kufunga Ramadhani ufike muda wake.
Hapana. Hapana, sio muda. Sio muda. Hiyo sasa ni masharti ya kukubaliwa, sio ya kufanya, ya kukubaliwa ili ibada yako ikubaliwe.
Ya kukubaliwa Uislamu mpaka uwe Muislamu na ufanye kwa ikhlasi.
Ehe, malizia, kuna moja umeisahau ama hujaijua bado.
Yaani kwanza uwe Muislamu na ufanye kwa ikhlasi, yani nia, na pili ufanye kwa ule muda ambao umepangiwa.
Kwa hivyo muda uliopangiwa ukiswali raka 4 haina tatizo kwenye subhi.
Yaani kwa mfano kama umepangiwa swala ya dhuhuri ni raka nne, ni raka nne, uweze ukazidisha na uweze ukapunguza.
Vipi? Hiyo ndo nini sasa? Hiyo inaitwaje hiyo? Ndo muda huo.
Sasa ndio muda. Kama mfano uwezi kuswali ya dhuhuri ukasema
Ndio muda huo, manake ni muda, sharti la tatu. Muda ni muda, muda sio masala ya mambo mengine, muda ni wakati. Na ibada sio swala peke yake, eh?
kwa hiyo
Mtu akiamua kufunga usiku kuna shida gani?
ibada ziko chungu nzima. Kwa mfano hija, huwezi kwenda kuhiji mwezi wowote isipokuwa ule mwezi uliopangwa wa hija.
Ngoja, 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 pole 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 pole. Sharti la kukubaliwa, masharti ya kukubaliwa ibada yoyote, kuna masharti matatu kuu ambayo kwenye sheria yapo. Muda sio, na kupatia nafasi nyingine.
Sharti ya kukubaliwa kwanza ni Uislamu, pili kwa ajili ya Allah ikhlasi, nia, tatu usiwe mshirikina na usifanye kwa riaa.
Sawa ukhti, sawa. Ya tatu. Aya bana, umenoa Ummu Hafsa, umenoa. Jaribu tena ukhti, jaribu tena.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Da. He, na siliruki wala sisemi mpaka mmoja wenu alisema. Aisha Muharram, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Vipi hali yako bana?
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Nisikilizie kupitia simu yako wala sio runinga tafadhali.
Naam.
Nisikilize kupitia simu yako wala sio runinga wala sio televisheni.
Haya.
Haya, sawa sawa. Swali lako la kwanza linasema masharti ya kukubaliwa ibada yataje. Kukubaliwa ibada.
Bismillah.
Ya kwanza,
Kwanza huwa Muislamu,
ya pili,
pili ikhlasi,
ya tatu.
tatu kufanya ibada kwa utaratibu uliopangwa.
Uliopangwa vipi?
Yaani kuna na tahara pia.
Unaenda kwengine sasa. Kwengine watu wako Kariakoo, wewe unakwenda Chalinze. Ehe, ya tatu ni ipi? Hii ya tatu hii. Nafasi ya mwisho.
Hiyo ya kufanya ibada kwa utaratibu uliopangwa, yani kwa mfano labda sala ya dhuhuri inatakiwa tuswaliwe muda fulani,
Vipi? Ni neno moja lipo hapo, ni neno gani? Kuna neno ambalo ndo lipo la kisheria. Utaratibu uliopangwa ndo utaratibu upi huo?
utaratibu uliopangwa
Mimi sijaelewa. Kisheria kuna neno la tatu. Kama ulivyosema ikhlasi, manake ni neno moja. Ya tatu tunaweka nini?
kufuata nguzo zake.
Kufuata nguzo zake, nguzo za hiyo ibada, sio? Haya bana, bado hujajibu swali vizuri. Piga simu tena ukhti Aisha, bado hujajibu vizuri inavyotakiwa. Naam. Abu Maimuna, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Unatupigia simu kutoka wapi akhi?
Natokea Morogoro.
Morogoro. Sawa sawa. Swali lako limewashinda watu wengi, lakini natumai utatumalizia mzozo huu. Ni yapi masharti ya kukubaliwa ibada?
Insha Allah. La kwanza al-Islam,
Ehe, la pili
la pili al-ikhlas,
al-ikhlas, ya tatu
mutaba'atu rasul, al-mutaba
ya salam. Bas hapo sasa, sijui wengine walikuwa watuambia muda, sijui wengine watuambia sijui kufuata nini. Mutabaatu rasul, kufanya ibada kama alivyoielezea mtume ama alivyofanya mtume sallallahu alaihi wasallam.
sallallahu alaihi wasallam.
Sawa kabisa. Hapo watazamaji wamesoma leo, umesomesha watu Abu Maimuna. Kwa hivyo mshukuru Allah, leo umesomesha watu. Swali lako la pili akhi, swali lako la pili, bismillah, ulijibu uingie kwenye dua.
Allah.
Swali lako la pili, taja sunna iliyotiliwa mkazo ambayo kama Mtume sallallahu alaihi wasallam asingehofia kuupa umma mzigo angeifaradhisha? Taja sunna ambayo ilitiliwa mkazo na Mtume sallallahu alaihi wasallam ambayo kama Mtume sallallahu alaihi wasallam asingehofia kuupa umma wake mzigo angefaradhisha sunna hiyo. Ni sunna gani?
Asiwak.
Ya salam, Abu Maimuna, yani uko vizuri kweli mpaka raha. Allah kujaze kheri bana, shukran sana na umepata asiwak.
Allahumma amin.
Sawa kabisa, sunna hiyo ya nguvu ambayo ukiweza kuifanya kila mara, kila kabla ya swala unaifanya, kabla ya udhu unaifanya, kwa sababu ni sunna Mtume ameitilia mkazo na akasema kama ingekuwa sihofii mzigo kwa umma wangu ningefaradhisha kila swala watu wapige mswaki. Ha? Na katika upande wa ibada masharti ni matatu: alislam, al-ikhlas, mutabaatu rasul. Kwa hivyo ibada kwanza kama haina nia haikubaliwi. Ibada kama haipo katika sunna, kama haijafanywa na Mtume, kama haijaelezewa, ujue haikubaliwi, unafanya zero work. Nadhani tumeelewana kifiqhi. Mambo matatu usisahau hayo. Haya, tunaye nani? Abdallah, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Abdallah, unapiga simu kutoka wapi akhi?
Naam. Napiga simu kutoka Dar es Salaam.
Kutoka Dar es Salaam. Swali lako la kwanza akhi linasema kwa mujibu wa hadithi, Masihi Dajjal atakaa kwa muda gani hapa duniani atakapokuja? Masihi Dajjal atakaa kwa muda gani kulingana na hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam?
Rudia swali kidogo.
Masihi Dajjal atakaa kwa muda gani atakapokuja? Masihi Dajjal si unamjua? Ushamsikia?
Ndio.
Aha, tunasoma Allah tukinge na fitna ya Masihi Dajjal kila wakati wa swala. Masihi Dajjal atakaa kwa muda gani kwa mujibu wa hadithi ya Mtume? Haraka haraka.
Mpaka atakapokuja Nabii Isa inshallah.
Miaka mingapi? Nataka muda akhi, muda. Mtume ametaja muda pa. Miaka mingapi? Miezi mingapi? Siku ngapi?
Miaka 40.
Ha? Kidogo upate, kidogo lakini hujapata. Yaani kidogo upate lakini hujapata. Hebu kumbuka vizuri.
Miaka 45.
Ah, umeanguka bana. Dawa, jaribu tena utatupata hewani. Hilo sio jibu sahihi. Ulikuwa nadhani utabadilisha lakini hilo sio jibu sahihi. Jaribu tena akhi Abdallah kutoka Dar. Leo maswali ni ya kujipima na ya kujiangalia upo vipi ha? Mpaka sasa Abu Maimuna peke yake. Leo kama atatoka mtu mmoja haya. Nani upo hewani akhi? Ah, Musabbah.
Naam.
Musabbah unatoka Morogoro?
Zanzibar.
Zanzibar. Ah, Musabbah wa kwanza Zanzibar huyo. Haya sawa. Musabbah kutoka Morogoro, kutoka Zanzibar. Swali lako linasema Masihi Dajjal atakaa kwa muda gani kulingana na hadithi?
Naam.
Masihi Dajjal atakapokuja atakaa kwa muda gani?
Rejea kidogo.
Watafuta tena. Masihi Dajjal atakaa kwa muda gani?
Kwa miaka 2.
Haya, asante sana kwa kushiriki. Umenoa, jaribu tena utatupata hewani. Ramadhani inafika, maswali ndo kama hayo. Tunajipima. Muhammad Jamal maskini anapatana na majiwe huyo.
Naam.
Muhammad Jamal, swali lako linasema hivi. Swali lako linasema hivi, kwa mujibu wa hadithi Masihi Dajjal atakaa kwa muda gani? Masihi Dajjal
40.
ngapi?
40.
Nasikia 40, 40 nini?
Muhammad Jamal.
Siku.
Siku 40. Alf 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 mabruk. Siku 40. Sawa kabisa. Swali lako la pili linasema hivi, ni kitu cha kwanza ambacho kitapotea kwa ummati Muhammad sallallahu alaihi wasallam, pia kulingana na hadithi ya Mtume. Ni jambo gani ambalo ni la kwanza kupotea? Au Mtume amesema kuna jambo ndo la kwanza kupotea kwa umma wake.
Na
Ni kitu gani hicho? Kitu cha kwanza kupotea kwa ummati Muhammad ni kitu gani?
Quran.
Hapana, sio Qur'ani ya kwanza kupotea. Nakupa nafasi nyingine ya upendeleo. Ehe, si Qur'an. Ni kitu, ni tabia, ni jambo ambalo ni kama tabia tuseme.
Naam.
Ni jambo gani la kwanza kupotea?
Tabia njema.
Ha?
Tabia njema.
Aya, umenoa, jaribu tena. Muhammad, jaribu tena, utatupata hewani. Jaribu tena. Masihi Dajjal atakaa siku 40. Kwenye hadithi Mtume akafafanua, siku moja ni sawa na miaka kadhaa, siku ya pili mwaka mmoja, siku ya tatu mwezi mmoja. Yani Mtume amezipanga hivyo, lakini atakaa siku 40. Siku 40. Leo tunasoma manake musaabaqah tu. Musaabaqah na tunasoma. Musaabaqah na tunasoma. Kesho uje uulize Masihi Dajjal atakaa siku ngapi? Waanze kuniambia oh, siku 40. Siku Mtume amezitaja siku 40. Haya, tunaendelea mbele, tunaendelea mbele. Piga simu mpenzi mtazamaji, nambari inayoishia na 13. Msipige na namba nyingine, nambari inayoishia na 13. Control mwekee namba, hakikisheni mnawekea namba watazamaji wetu. Hakikisheni mnawekea namba. Nani amerudi? Abdallah, assalamu alaikum. Abdallah.
Wa alaikum salam. Naam, naam.
Haya, swali lako la kwanza linasema hivi, ni kitu gani ambacho cha kwanza kupotea kwa ummati Muhammad kulingana na hadithi? Naam.
Hii ni ilmu alfaraidhi. Ilmu alfaraidhi ndio itakapotea.
Sawa kabisa. Umepata, umepata, umepata. Swali lako la
Naam.
pili linasema, salatul janaza ina rakaa ngapi?
Naam.
Salatul janaza ina rakaa ngapi?
Swala jeneza haina rakaa kabisa.
Unatokea wapi Abdallah? Kutoka Dar es Salaam sio?
Hapana, niko peke yangu.
Unatokea wapi? Sijakuuliza umeoa ama hujaoa Sheikh.
Inshallah.
Unatokea wapi?
Natokea Dar es Salaam.
Haya, asante sana. Alf mabruk, alf mabruk. Umepata, umepata. Shukran sana. Sasa sijui hela itaenda Morogoro kwa Abu Maimuna ama itaenda kwa Abdallah kutoka Dar es Salaam, sijui, lakini mpaka sasa tuna washindi wawili.
Inshallah.
Nadhifa kutoka Zanzibar, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh.
Swali lako la kwanza ukhti Nadhifa linasema hivi. Swali lako la kwanza linasema, ni swala gani ambayo ina rukuu 4 na sijida 4? Rukuu 4, sijida 4. Haya, twende kazi.
Emrudia.
Swala ambayo ina rukuu 4 na sujud 4. Una sujudu mara 4 na una rukuu mara 4. Ni swala gani?
Swala ya kupata kwa mwezi na kupata kwa jua
Inaitwaje?
inaitwaje?
Zitaje basi swala zenyewe zinaitwaje?
Swalatul kusufi.
Basi sawa kabisa Nadhifa, umetulia. Huo mtego ulikuwa nimeuweka, Lakini umeuvuka vizuri sana. Swali lako la pili linasema hivi, mwanamke aliye mjamzito eda yake ni muda gani?
Mwanamke vipi?
Mwanamke aliye mjamzito eda yake ni kwa muda gani?
Mpaka ajifungue.
Mpaka atakapojifungua. Alf alf mabruk, mabruk alaiki Nadhifa, Allah kujaze khairi. Ehe, sasa washindi wameanza kumiminika sasa. Aha. Abu Maimuna, tuna Abdallah, tuna na Nadhifa. Imma hela iende Morogoro, ama ibaki Dar, ama ivuke boti huko iende Zanzibar. Ama itavuka boda. Muhammad Jamal, assalamu alaikum.
Alaikum salam.
Haya, swali lako linasema katika kisa cha Miraji, katika kisa cha Isra wal Miraj, Mtume sallallahu alayhi wasallam alikutana na Nabii Musa alayhi salam katika mbingu ya ngapi?
Naam.
Hilo swali refu nimelisema polepole, alafu unaniambia naam. Nabii Musa alayhi salam na Mtume sallallahu alayhi wasallam walikutana katika mbingu ya ngapi kwenye Isra wal Miraj? Unasema tuna Google.
Mbingu ya sita.
Ha?
Mbingu ya sita.
Mbingu ya sita, sawa kabisa. Swali lako la pili Muhammad Jamal, usianza kuniambia usikii, kumbe watafuta jibu. Ni vita gani ambavyo mahufadh wa Qur'an waliuawa sana? Ni vita gani ambavyo waliohifadhi Qur'ani waliuliwa sana? Naam. Muda unakwenda.
Na vita vya mama. Ya mama.
Vita vya mama.
Ya mama.
Alf alf mabruk, vita vya ya mama. Sawa kabisa. Alf mabruk Muhammad kutoka Kenya. Sawa, tunaendelea mbele. Tunaendelea mbele. Itavuka 50,000, itavuka boda, ama itapanda boti, ama itapanda basi, ama itapanda pikipiki mpaka kwa Sheikh Abdallah. Aisha Ame kutoka Zanzibar, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, swali lako la kwanza ukhti linasema hivi, shahidi wa kwanza kabisa alikuwa ni nani? Wakati wa
Shahidi wa kwanza kabisa alikuwa ni Mama Sumaya
Mama Sumaya bint nani?
binti Khabbab.
Ya salam, yani umeiva kabisa yani. Mashaallah, mashaallah. Swali lako la pili ni sura ipi ikisomwa kwenye nyumba basi shetani haikaribii nyumba hiyo? Ni sura ipi ikisomwa kwenye nyumba basi sheitani haikaribii nyumba hiyo?
Suratul Baqara.
Tumemaliza. Alf alf mabruk. Aisha Ame, umeingia kwenye draw. Mambo kama haya, mambo kama haya.
Asante.
Shahidi wa kwanza ni Mama Sumaya binti Khabat kama alivyosema Aisha Ame. Haya, tunaendelea mbele, tunaendelea mbele mpenzi mtazamaji, muda ndio huo unayoyoma. Sasa hivi nitaambiwa nifunge maswali yangu haya. Fatma Muhammad kutoka wapi? Fatma kutoka Kenya, assalamu alaikum.
Naam. Wa alaikum salam.
Swali lako la kwanza ukhti linasema hivi, taja sura ambayo imeanza na majina ya matunda mawili.
Wa alaikum salam.
Naam. Fatma.
Suratu Tin.
Suratu Tin, sawa. Swali lako la pili linasema hivi, malaika wangapi wanaibeba arshi ya Allah subhanahu wa ta'ala? Malaika wangapi wanaibeba arshi ya Allah subhanahu wa ta'ala?
Wanane.
Wanane. Alf mabruk, alf mabruk. Umeingia kwenye draw, kithirisha dua. Naam, mpenzi mtazamaji, mambo ni kama hayo, mambo ni moto kabisa leo. Washindi wameanza kumamanika. Nani kutoka Zanzibar? Ibrahim. Ibrahim. Ibra. Him. Ibra. Ibra internet yake haijawa vizuri naona. Ibrahim. Ha, akiwa tayari atatujulisha ndugu yetu Ibrahim. Naam, washindi mpaka sasa kwa haraka haraka papa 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 wameingia. Nilidhani atakuwa Abu Maimuna peke yake. Simu mbili za mwisho naambiwa, simu mbili za mwisho. Nani atajinyakulia 50,000 taslim? Lengo ni kujifunza na watu leo wamejifunza. Tunapokea simu mbili za mwisho. Piga simu sasa hivi na kuuliza maswali mawili, maswali mboga kabisa, maswali ambayo wewe kama Muislamu ni muhimu sana tena sana kuyafahamu na kuyaelewa na kuyajua. Maswali rahisi kabisa na ambayo nakuuliza hapa, na alhamdulillah tumepata washindi wa sita mpaka sasa, washindi wa sita. 50,000, mmoja wao katika hawa washindi wa sita atajinyakulia 50,000 taslim. Ni nani? Ha? Tutajua uko mbele mbele, mbele ya safari. Lakini muhimu ni wewe upige simu Na kwenye nambari yetu ima kwa WhatsApp ama kwa kawaida. Nambari yetu ya simu ni hiyo inayoishia na 13, inayoishia na 13. Kwa hivyo unapiga simu na kuuliza maswali mawili, maswali mboga kabisa. Ummu Husna, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naam, Ummu Husna, unapiga simu kutoka wapi?
Kutoka Morogoro.
Kutoka Morogoro. Swali lako linasema hivi: ni sahaba yupi aliyepokea hadithi nyingi zaidi?
Na
Ni sahaba yupi aliyepokea hadithi nyingi zaidi?
sahaba aliyopokea hadithi nyingi zaidi Abi Huraira.
Sawa kabisa. Swali lako la pili,
Naam.
linasema hivi: mtu ameruhusiwa kumwonea wivu mwenzake kwa vitu viwili.
Naam.
Vitaje hivyo vitu viwili ambao sheria imeruhusu mtu kumwonea mwenzake wivu.
Hebu rudia swali.
Kuna vitu viwili ambavyo tumeruhusiwa ukimwona mwenzako anavyo ukamuonea wivu. Ni vitu gani? Kisheria vitu viwili Mtume amesema.
Mtu aliyejaliwa mali akawa anatoa kwa ajili ya Allah.
Ya pili, wa pili.
Wa pili alopewa Qur'ani akaifundisha.
Aka sawa kabisa, sawa kabisa Umu Husna, alf mabruk, umeingia kwenye draw. Allah akujaze khairi. Shukran sana tena sana. Haya, simu ya mwisho. Simu ya mwisho. Nani atatufungia simu ya mwisho? Umu Husna, alf mabruk. Da, watu wa Morogoro wako vizuri, Kenya wapo vizuri, Zanzibar 2 2 2 2. Ha. Tunaendelea mbele, tunaendelea mbele kupokea simu zenu. Nani ambaye atatumalizia simu ya mwisho? Bado one call, simu moja tu ambayo itatumalizia kipindi chetu kwa siku ya leo. Nani huyo ambaye atapiga simu tumuulize maswali? Labda huyo ndo ataondoka, lakini kuna mtu katika hao washindi wa 8 ambaye atajinyakulia, ni washindi wa 7, ambaye mmojawapo katika hao washindi wa 7 atajinyakulia 50,000 taslim za Kitanzania popote ulipo, mkoa wote. Ahmed kutoka wapi? Rahma kutoka wapi?
Na
Rahma, assalamu alaikum.
waalaikum salam warahmatullah.
Naam, swali lako la kwanza linasema ni nani mtunzi wa kitabu cha Riyadhus Salihin? Aliandika kitabu cha Riyadhus Salihin anaitwa nani?
Imam Malik.
Ha?
Imam Malik.
Sio Imam Malik, nakupa nafasi nyingine ya upendeleo. Si umekisikia kitabu Riyadhus Salihin?
Na
Si umekisikia?
na
Si umekisikia kitabu kinaitwa Riyadhus Salihin?
Ama hujawahi kukisikia?
Sijawahi.
Basi ukienda sehemu yoyote ya vitabu hakikisha unanunua Riyadhu Salihin ili usome, utamjua aliandika. Si Imam Malik, ha? Si Imam Malik.
Haya.
Shukran sana, shukran sana kwa kujaribu. Haya, control. Tumalize sio ama tusubiri simu ya mwisho? Na wasubiri nyinyi mniambie bana. Haya, tumeambiwa tosha hapa tulipo. Mpenzi mtazamaji, tumefika tamati ya kupokea simu zenu na alhamdulillah tumepata baadhi ya washindi. Tunaye Muhammad Jamal kutoka Kenya, Abu Maimuna kutoka Morogoro, Abdallah kutoka Dar es Salaam, Nadhifa kutoka Zanzibar, Aisha Ame kutoka Zanzibar, Fatma kutoka Kenya na Ummu Husna kutoka Morogoro. Hawa ndio washindi wetu wa leo. Mmoja wao Allah akijalia ataondoka na 50,000 ya kuanzia wiki. Ni nani huyo? Usikae mbali na runinga yako, tutaenda mapumziko mafupi alafu tutarudi kwa ajili ya kuchagua mshindi wetu.
Africa TV, lengo letu ni kufikisha elimu na mafundisho ya Uislamu kwa Waislamu zaidi ya milioni 100 wanaozungumza lugha ya Kiswahili barani Afrika. Ungana nasi katika kulifikia lengo hili kwa kuichangia Africa TV. Kuchangia Africa TV kwa mitandao ya simu, Tigo Pesa nambari 0711556652, jina Africa TV Culture. M-Pesa nambari 0747244786, jina Africa TV Culture. Airtel Money nambari 0788449225, jina Africa TV Culture. Zantel Easy Pesa nambari 0779753275, jina Africa TV Culture. Kuchangia Africa TV kwa akaunti za benki: Amana Bank kwa akaunti ya shilingi ya Tanzania, account number 003110945650001. Kwa akaunti ya Euro, account number 003110945650002. Jina la account kwa akaunti zote mbili, yani akaunti ya shilingi ya Tanzania na akaunti ya Euro, ni Africa TV Culture Limited. Ungana nasi kwa kuichangia Africa TV kwa maendeleo ya umma. Africa TV, mwongozo wa maisha.
Watoto ni sehemu ya maisha. Katika kulithibitisha hilo na kulitambua hilo, Africa TV2 mwongozo wa maisha, tumeona ni jambo jema tukaandaa kipindi maalum kwa ajili ya watoto.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ngoja nianze na Maisara. Maisara, wanaishi wapi? Naam, watoto wetu ni kipindi kwa ajili ya watoto. Hapa tutaelimika pamoja,
القارعة ما القارعة.
tutafurahi pamoja na kucheza pamoja na kufanya kila lililokuwa zuri kwa ajili ya watoto. Watoto mlioko majumbani msijali, tutashiriki nanyi moja kwa moja hapa studio kwa kupiga simu.
Naitwa Ibtisam.
Ihtisam, unapiga simu kutoka wapi? Ungana nami kila siku za Jumapili. Cha hilo na kulitambua hilo, Africa TV2 mwongozo wa maisha, tumeona ni jambo jema tukaandaa kipindi maalum kwa ajili ya watoto.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ngoja nianze na Maisara. Maisara, wanaishi wapi? Naam, Watoto Wetu ni kipindi kwa ajili ya watoto. Hapa tutaelimika pamoja,
القارعة ما القارعة.
tutafurahi pamoja na kucheza pamoja na kufanya kila lililokuwa zuri kwa ajili ya watoto. Watoto mlioko majumbani msijali, tutashiriki nanyi moja kwa moja hapa studio kwa kupiga simu.
Naitwa Ibtisam.
Ihtisam, unapiga simu kutoka wapi? Ungana nami kila siku za Jumapili.
Naam, assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji wa Africa TV, tumerudi tena katika awamu yetu ya pili, na awamu yenyewe ni ya kumtafuta mshindi wa wiki hii ama wa siku ya leo tarehe 19 Machi sanjari na tarehe 16 Shaaban. Shams Ilmi, Shams Nyamoga, Shams Ilmi wa kazi gani bwana? Shams Nyamoga ndio ambaye anakuja kutuchagulia mshindi wetu wa leo. Hatujui zawadi itakwenda wapi, lakini washindi wako humu ndani. Sheikh Shamsi, karibu bwana. Songea songea hivi kidogo, songea hapa kwenye kamera kabisa. Alaikum salaam wa rahmatullahi wa barakatuh. Naam. Ha, bismillah. Shamsi anachagua mshindi eh? Haya, bismillah, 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 bismillah. Ya Rab, ya Rab, ya Rab. Bismillah. Bismillah, bismillah jamani, bismillah. Haya Shamsi, tupe mshindi wetu wa leo. Bismillah. Wengine alf mabruka, lakini qadar Allah masha. Shamsi anatuchagulia mshindi wetu wa leo. Aha.
Aisha kutoka Zanzibar.
Aisha Ame kutoka Zanzibar, huyu ashawahi kushinda sio? Ama sijui ni kaka yake ama ni dadake, lakini Aisha Ame kutoka Zanzibar kwa mara nyingine tena kutoka kwenye familia hiyo wamejishindia 50,000. Alf alf mabruk Aisha Ame, Allah kujaze khairi. Shukran sana Shams Durshanti, Allah kujaze khairi. Shukran sana tena sana. Naam, mpenzi mtazamaji, alf mabruk, alf mabruk Aisha Ame. Tumebakiwa na takriban mawiki mawili tuingie katika mwezi mtukufu wa Ramadhan, na Aisha Ame umeweza kujinyakulia 50,000 taslim. Tutawasiliana nawe ili kuhakikisha kuwa unapata amana yako vizuri na kwa haraka iwezekanavyo. Allah awajaze kheri. Tumefikia tamati ya kipindi chetu, na niwapatie mabruk nyote mliopiga simu, wale ambao waliojaribu wakashindwa na wale ambao waliojaribu wakapata, lakini riziki kwako ni ya Aisha Ame na Allah amemruzuku yeye 50,000 taslim. Kwa hivyo kumaanisha kuwa yeye ndo atashinda, lakini sio bado tuna nafasi nyingine wiki ijayo, unaweza ukapiga simu pia. Kipindi hiki kinawajieni kila siku ya Jumamosi saa 4 kamili usiku. Wa hadha, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Watoto ni sehemu ya maisha. Katika kulithibitisha hilo na kulitambua hilo, Africa TV2 mwongozo wa maisha, tumeona ni jambo jema tukaandaa kipindi maalum kwa ajili ya watoto.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh. Ngoja nianze na Maisara. Maisara, wanaishi wapi? Naam, Watoto Wetu ni kipindi kwa ajili ya watoto. Hapa tutaelimika pamoja,
القارعة ما القارعة.
tutafurahi pamoja na kucheza pamoja.
Na kufanya kila lililokuwa zuri kwa ajili ya watoto. Watoto mlioko majumbani msijali, tutashiriki nanyi.
Vipindi imara na mengi ya dini, pasi masihara tujipatieni.
Ya Allah ya Rahman ya Dhal.
Tuwashukuru Africa TV Swahili kwa kazi nzuri ambayo wanaifanya. Naombea Mungu, Mwenyezi Mungu awabariki, na watu wajaribu kutazama sana Africa TV, watapata faida kubwa ndani yake. Africa TV, mwongozo wa maisha.
TV Africa,
Mwongozo wa maisha.
Nipo kituo.